Nilimuuliza mama, ni ndoto gani ambayo umeota? Mbona ni kama imekushtua na kukufanya una panic? Kuna nini kinaendelea? Mama yangu aliniangalia ikiwa macho yanakuwa mekundu na machozi yanamlenga. Sikuelewa nini ambacho kinaendelea. Alisema, nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu, sitamani wewe na Happiness mfikie huko ambako ndoto imenionyesha. Unajua Emily, mara nyingi mimi ndoto zangu ninapoota huwa zina kitu ambacho kama kinakuja kutokea kweli, na hii ni hali ambayo naiogopa sana. Na watu wanasemaga ukiota ndoto mbaya kumhusu mtu fulani ni bora umwambie, inaweza isitokee. Ukikaa nayo moyoni, kuna namna huwa inaenda inatokea na inafanyika kuwa kweli. Mama, kwa nini unasema maneno hayo? Unanitisha, umeota nini? Mama alianza kwa kuniambia kwamba nimeota ndoto wewe na Happy mmegombana sana. Sikujua sababu ni nini, lakini mmegombana, ilifikia hatua wewe umempiga na kumuumiza vibaya sana. Baadaye niliona kama unatafutwa na polisi, ikiwa inasemekana Happiness alipopelekwa hospitalini alifariki. Ninaogopa sana. Picha ya Happy akiwa hospitali inanirudia mara kwa mara, nikiwa bado natafakari kwamba yupo hospitali kwa sababu wewe ndio umempiga. Nakuomba sana mwanangu, sio Happy tu, mwanamke yeyote hata akuvunjia heshima kiasi gani, hata akutamkie maneno mabaya yenye kukukwaza kiasi gani, usiwahi kuinua mkono wako na kumpiga mwanamke. Hii ndoto sio nzuri. Naona kabisa unaweza kuja kuishia pabaya. Nilimuuliza mama, unasema mara nyingi ndoto ambazo huwa unaziota zinakuja kutokea kweli? Imewahi kutokea wapi na wapi na ilikuwaje? Mama alianza kuniambia namna ambavyo kifo cha baba alikiona wazi wazi.